Washa mic. Washa mic. Phone.
Bwana, mkumbushe mtu ambaye kashasahau, hapa ni Mzalendo Kitaa, kipindi ambacho kinakuletea wewe wazalendo tofauti tofauti kutoka machimbo tofauti tofauti Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Alafu kwa kizazi your boy they call me Alpha all the way from RosPa Media. Hizo nenda kusubscribe ili kujiunga na sisi kupata zile taarifa zote nje ndani mipaka ya Bongo bwana. Kama kawaida nipo machimbo yangu nayoingia kama kawaida kama siku zote, na leo ni siku nyingine ambapo tumeingia kumcheki mshikaji ambaye anasumbua sana hivi Vingunguti, anasumbua sana Ibuguruni, anasumbua sana Kigogo. Mshikaji anaitwa Pala Midundo. Mshikaji anafanya nini? Kwa sababu gani anasumbua maeneo? Stick na mimi hapo katika Mzalendo Kitaa, alafu nakuja kujua mengi kutoka kwake, au sio? Bwana Pala inakuwaje?
Bwana fresh mzazi, vipi baba?
Bwana poa sana. Mimi nimekutambulisha, lakini naomba ungejitambulisha na wewe ili Watanzania wasisitizie kabisa watambue ni nani naongea naye.
Bwana ndugu, kwa jina mimi naitwa Pala Midundo.
Pala Midundo, umekuwa moja kati ya mtu maarufu sana katika mazingira yetu haya ya Uswahilini.
Yeah.
Uswahilini kama unavyofahamu, kuna mziki fulani unaopenyeza sana Vingunguti, Kigogo, unajua maeneo fulani hivi. Wewe kama wewe mziki umeanza lini?
Bwana mziki ndugu yangu nimeanza toka kitambo, toka nipo shule. Si unajua?
Tangu shule level gani? Maana shule si unajua kuna form 1, form ngapi?
Naelewa, ila mimi nimeanza toka nikiwa shule ya msingi.
Shule ya msingi.
Yeah, mziki umeingia kwenye damu afu nimependa sana.
Ulianza kufanya mziki kama unaimba au kama DJ au
Yeah, mimi nimeanza mziki kama DJ.
ulikuwa ni DJ?
Kuimba, yeah, sikuwahi kuimba, mimi nilikuwa DJ.
Kwa hiyo unapiga tu mziki sehemu hivi kama unaalikwa kwenye sherehe na vitu vingine kama hivyo.
Hapana, mambo nilikuwa nafanya kipindi hicho, ila kwa sasa hivi namshukuru Mungu nimesogea kidogo, kuna level nipo, ni mimi ni producer kabisa wa music.
Unafanya na production kabisa mziki wa Singeli ambao sasa hivi tunaosikia unakitakita sana haya maeneo ya Vingunguti Vingunguti na vitu kama hivyo.
Yeah, mimi ndo baba lao huko wananiita wenyewe.
Au sio?
Yeah, mpaka Buguruni kote.
Wanatambua kama wewe ni baba lao.
Yeah, ukifika hata mtoto mdogo ukimuuliza bwana Pala ni nani, anafanya nini?
Okay, mpaka hivi sasa una event gani kubwa wewe kama DJ wa mziki wa Singeli ambazo tayari umeshawahi kuhudhuria ukasema ile event ambayo mimi nimeenda kufanya kazi ni moja kati ya events ambazo naweza nikatamba kwamba mimi nimeenda kufanya kazi kwenye sehemu kubwa?
Bwana kuna event moja nilifanya na tamasha la EFM wa radio. Ya hiyo sisahau babangu. Hiyo nilipiga mziki, wapinzani nishangaa ma DJ wenzangu, tulikuwa ma DJ kama watano hivi kama sikosei. Katika ma DJ watano wakatafuta namba moja ni nani? Ila si unajua mziki ni ubunifu kaka. Sasa mimi nikapiga mziki, kupiga mziki dakika ya mwisho nikatoka na ile keyboard. Nikapiga mpaka chini ya mashabiki. Nikapiga mziki, kapiga mziki afu nikapanda juu. Hiyo kitu ilichangaza sana.
Watu kibao wakabaki wameduaa, yani like ile mshikaji mbona akafanya kitu cha ajabu sana alafu hivyo yani.
Yeah.
Okay, swala la kufanya wewe mziki na nini imewezaje kukupush swala zima la uchumi wewe kama wewe binafsi, swala zako nenda kwenye show na nini, ina push vipi kwenye maendeleo yako mengine?
Bwana swala hilo bado kwa kwangu mimi ulikuwa ni mtihani. Kwa hizi kazi kuna wengine wanaita mazoea, si unajua kazi kaka. Ya, kuna wengine wapo serious na kazi. Kutokana na mimi hali yangu na mshukuru Mungu mwenyewe sina moyo wa kukunja kwenye kazi. Basi muda mwingine nafanya lakini bado kuna maslahi yaingia.
Kwa maslahi bado hajakaa sawa.
Hajakaa sawa kaka bado.
Unahisi ili kuandaa production kama wewe ambao unahitaji inaweza kugharimu kwa kiasi gani?
Da hapa ningepata kama kiasi cha kama vile milioni 5 hivi.
Milioni 5 unaanzisha production ya maana. Hii production ambayo uko nayo sasa hivi hapa ni ya kiasi gani tuseme?
Hii production kaka kawaida tu nijichanga changa mwenyewe, kuna shughuli zangu nilifanya za kazi kiwandani. Lakini namshukuru Allah nilipata kama vile 400,000.
Kwa ukaamua kununua PC na nini, laptops hizo tunaona na mziki kama hivi.
Ya kama hivi mali kujiendeleza mwenyewe binafsi.
Kwa hiyo kazi unafanyia hapa ndani ama una sehemu nyingine hapa ni kwa ajili ya mazoezi?
Hapa ni mtaani kwangu napofanya kazi hapa hapa.
Kwa kazi zinafanyikia hapa hapa. Moja kati ya kazi kubwa ambazo ushawahi kuzifanya na ikasikika sana ni ipi?
Ni ngoma moja inaitwa Sheria. Alimba msanii anaitwa Kayumba.
Sheria ya Kayumba. Licha ya kujizolea maarufu huku mtaani na vitu kama hizo, ni faida gani nyingine unafikiri ulioipata mpaka sasa unasema bwana nilivyoanza mziki mpaka this time nilipofikia, ni faida zipi ambazo umezipata tofauti na kujizolea umaarufu mtaani?
Dai bwana, katika mziki blaza nimepata faida moja tu, namshukuru Mungu mpaka saizi na kiwanja nataka kujenga pande za Mabwepande
Magwepande kupitia mziki.
kupitia mziki blaza.
Okay, ni moja kati ya vitu vizuri ambavyo mzalendo huyu hapa ambaye anatokea Kitai huku mzee, au sio, yeye ameamua kushare na sisi, au sio? Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba yeye ameamua kufanya kitu hiki hapa, kama mziki ni moja kati ya shughuli ambazo yeye anazifanya, alafu inakuwa poa sana kwa upande wake bwana. Changamoto sasa tunataka kujua changamoto zinakuathiri vipi? Yani wewe changamoto gani unapitia hasa katika swala zima la production na labda kufanya kazi zako nyingine za DJ na vitu kama hizo?
Da, changamoto zipo kaka katika mziki.
Kama zipi?
Changamoto ya kwanza, si unajua sisi kwanza wasanii hatupendani. Ya.
Kivipi?
Wasanii si hatupendani kutokana vipi kaka? Utakuta mimi producer naye producer. Ya, utakuta mtu fulani bwana atakwambia bwana pala bwana ukienda pale kazi bwana akufanyie fresh nini. Afu utakuta mtu anakuja kazi unampigia paka mwenyewe anaondoka hapa leo inapenda. Kesho na kesho tunaita watu wengine. Lakini sasa ni kwanza issue kubwa tujipendane.
Okay, moja kati ya vitu ambavyo mimi nimeshangaa ni kuona ngoma kama Sheria imekuwa produced katika studio kama hii hapa.
Ya.
Hiko ni kitu ambacho mimi nimeshangaa. Unawezaje kumanage wasanii wakubwa kuja kufanya kazi katika studio kama hii na aliyakuwa wao tayari washakuwa na majina makubwa sana?
Ya, naweza kumanage kwa sababu inategemea kaka, si unajua?
Yeah, kama yani ni test gani ambayo wewe unatoa hasa mpaka mtu anasema ngoja niende kwa Pala na niache studio nyingine yoyote, kwa sababu mazingira ya studio tunajua studio lazima iwe sehemu fulani hivi nzuri na vitu kama hizo, lakini tunaangalia studio yako wewe ipo ya hali hapa, lakini mziki ambao unaosambaa mtaani mwingi unakuwa ni mziki wako.
Ya. Ya.
Una hiyo vitu vinahusiana vipi?
Hiyo vitu kutokana na mwenyewe ubunifu wangu wa kazi tu basi. Ya.
Kwa hiyo kinachokulinda ni ubunifu wako wa kazi tu.
Ubunifu wangu wa kazi na hali yangu mimi najua napiga mixing safi nini, mtu akisikiza anapenda, afu mtu aamini kama kitu kimetokea hapa bwana, nimerekodi sehemu fulani, mtu akiletwa mwenyewe aamini kutokana na mazingira yangu akiyaona.
Tofauti na Kayumba, msanii gani mwingine yote mkubwa ambaye tayari ushaifanya naye kazi?
Nishafanya na msanii kama Eskide,
Eskide, ngoma gani?
nishafanya naye ngoma inaitwa ile Jike nini, Jike Shupa.
Jigeshupa.
Ya.
Alikuja kupiga hapa hapa kazi au ilikuwaje?
Hiyo issue bwana sikufichi kiukweli, hapa tulipiga mazingira beach tukatoka tukaenda kupiga studio nyingine ya mwanangu.
Studio nyingine ya mshikaji wako tena. Kwa hiyo ulienda kuongeza grade ya mziki kidogo, si ndio?
Ya, nienda kufanya mazingira ya muziki. Yaani ngoma tumerekodi hapa lakini kule nimeshikiana mazingira ya mixing.
Au sio?
Nilipiga mixing kaenda kusikiliza jamaa, kaielewa, ngoma ka appreciate, tukaisupport, tukaipeleka mzigo mbele.
Au sio? Bwana, mimi natumaini kwamba umeona moja kati ya vitu ambavyo mshikaji anavifanya, au sio? Kwa hiyo sitaki kulaza sana damu ili tusionje ule uondo wake pale, au sio? Cha msingi una stick na sisi katika Mzalendo Kitaa kipindi chako, alafu tunajua sasa hivi mshikaji yeye nini anakifanya zaidi, kwa sababu tushaongea mengi, alafu ngoja tuone na uwezo wake. Je, kweli mshikaji anaweza akawa anateka tu kama wapo anakuja kufanya kazi kwenye chimbo kama hili hapa? Bwana, unyama wapo ukiwa unaendelea bwana, au sio? Mimi nakuja kuchukua hizi hapa laza kutoka hapa kwa mwanangu, au sio? Yeye ananionyesha moja kati ya uwezo ambao yeye ako nao mzee, au sio? Kageukia huku pisika yacha kule, lakini kama kawaida tunakula laza kama hivyo, au sio? Okay. Bwana, mimi sina cha kusema na wala sina comment nyingine yoyote kuhusiana na uwezo wa Pala Midundo, kwa sababu mshikaji kanionyesha kile ambacho kweli nilichokuwa nakihitaji, kweli ambacho watu wanaongea kuhusiana na yeye namna anavyofanya kazi. Mimi sina swali jingine lolote kuhusiana na uwezo wake, ila ningependa kujua mzee, swala zima la changamoto ambayo inakwamisha hasa huu muziki wa singeli na maproducer ama wa ma DJ wadogo wadogo kama nyinyi msiweze kutoka, inakuwa ni kitu gani?
Da, baadhi ya issue kubwa kwa sasa ni wengi sana kwa sababu zile wasanii tupo wengi sana, afu kila mtu ana shida ya kutoka, si unajua? Ya, issue kubwa inakuwa labda kwenye media tu basi.
Kwa hiyo media zinakwamisha sana michongo za wasanii wadogo wadogo au kupasua au inakuwaje?
Ya, inakwamisha sana michongo, unaweza kufika redioni afu dakika ya mwisho mapresenter wengine wanakuwa nakupinga.
Wa ubora wa kazi, ama ukiangalia ni kwamba ubora wa kazi yako inakuwa ni ndogo sana, ama ni basi tu mtu ukaamua kwamba kwa kuwa yeye ni mdogo afu huwezi kufanya kitu chochote kile, kwa hiyo bunda chini.
Ya, uchukulia kama wewe mdogo, anategemea mwenyewe kama muda mwingine kama una kitu cha kufanya pale mbele kuongeza kidogo hata hela ya maji, basi wewe mbele upite yani.
Kwa hiyo sometimes mambo mengine yanakuwa yanasonga mbele kabisa hadi ile namna gani vipi kama wewe unaunga.
Ya, amini blaza, lazima tufanye hivi mali sisi tusogee.
Dai bwana, kweli hiyo noma. Lakini hivi wewe unapofanya kazi na msanii malipo yake yanakuwaje? Ndio vile vile tunajua kama lebo nyingine au kama studio nyingine watu wanaandikishana mikataba, wewe kwa upande wako umeiwekaje?
Dai bwana, mimi kwa upande wangu msanii kama msanii tuna makubaliano baina yangu mimi na yeye vitu zinapokuja na mikataba yangu. Nampa anasoma then anajua mwenyewe anafanyaje.
Chimbo hili hili tunatoa hadi mikataba kumbe.
Ya, hadi mikataba ipo baba.
Kwa kwamba inakuwa yani nyoofu, yani imenyoka.
Imenyoka fresh kamilifu.
Labda mtu apindishe yeye, au sio?
Ya, hivyo yani.
Okay, leo mimi nasema bwana da, mwanangu Pala huyu hapa nimempata mwanangu fulani nataka kafanye kazi pale. Wewe unawishi msanii gani kwamba unatamani sana uje ufanye naye kazi muda wote saa yote?
Da, kweli blaza, wapo wengi lakini kuna mmoja ambaye namkubali mwanangu sana.
Nani wewe?
Da, nikimtaja tu kama upendeleo inabaki moyoni tu, si unajua.
Au sio? Ana sifa gani basi? Tupige hata sifa mbili tatu za mshikaji.
Bwana mwanangu, yani kiufupi kwanza anaandika sana. Unajua sana kuandika, si unajua.
Katika hao waliotoboa au bado yupo chini naye?
Huyo kashatoboa tayari. Alafu namkubali sana ndugu yangu.
Ulishawahi kukaa naye kufanya naye kitu chochote au yani?
Tumecheza wote kaka. Mpaka tumekuwa hivi, ila mwenzangu ndiye yeye msanii, mimi producer.
Tupasulie sasa tujue kama ni Dulla Makabila, kama ni MCzo, kama ni nani, kama yoyote yule Sholo Mwamba tunataka kujua.
Si unajua ipo ndani ya kambi, haipo nje ya kambi.
Au sio?
Yeah.
Ulishakuja kujaribu kumtaarifu bwana bro, mimi nataka kufanya kazi na wewe 1 and 2, afu inakuwaje?
Nishakutana naye dakika ya mwisho naye ikawa misele mingi hapa na pale. Si unajua mtu anapokuwa ngazi fulani anakuona kama mwenyewe ile. Lakini nishampanga mara kibao akaniambia pala usikonde nitakuja, nitakuja.
Bwana poa, sisi tunakupa nafasi sasa bwana mzee Pala. Tunataka tuhakikishe kitu fulani kinaenda sawa, labda tuna show au sio? Wewe ufanyaji wako wa kazi tumeona kuna zile njonjo zako, mara unapanda kwenye stage, mara umeshuka, mara umechomoa kibodi, mara umefanyaje. Ile nao unakuwa unaikagekaga vipi? Unawezaje kumudu vile vitu?
Dai bwana, mimi nikiwa kwenye show vitu kama vile inakuwa ni ubunifu wangu mwenyewe. Muda mwingine mara nyingine nafanya mazoezi hata hapa nyumbani kabla sienda sehemu. Ya, na assume kama nipo kwenye show vile. Kama naona raia kibao afu zini nafanya kitu hichi, kimfano nimeinua kibodi nimekipiga hata mgongoni au sikiangalii, navuta hisia kama nipo na watu, si unajua? Ya, na feel yani kitu kutoka moyoni. Zeni nikija kufanya kuna hoja kweli inatiki.
Wewe nakueleka umegusa penyewe.
Kama penyewe babangu, afu sikoseagi, namshukuru Mungu.
Bwana basi imekuwa noma sana, big time iende kwake yeye Pala Midundo ametualika leo kuja kumcheki na vitu vingine kama hivyo. Tumegundua mshikaji ni moja kati ya watu ambao wanagonga biti poa sana, alafu bado wapo tu mtaani kwa nazo ili kutoboa, au sio? Wewe mshikaji ambao umesita alafu una michongo nini, mjaribu basi kujiseti, alafu mambo mengine akae sawa mzee, au sio? It's your boy they call me Alpha all the way from RosPa Media. Alafu hapa ilikuwa ni Mzalendo Kitaa, pindi ambayo inakuletea wajanja wote ambao wanapatikana mitaani, yani street inamaanisha, au sio? Mimi kama balozi naenda kuwafukua washikaji wangu ambao wanapiga michongo tofauti tofauti, au sio? Usisahau kusubscribe pale katika YouTube channel yako sisi hapa at RosPa Media. Ufika pale subscribe, then gusa kile kialama cha kengele ambacho kinatokea ili ujiunge na wajanja. Taarifa zote unakuwa unazipata hapo, alafu inakuwa kizazi zaidi, au sio? Mzalendo Kitaa unakuwa poa, tukutane tena next week siku kama ya leo mzee, au sio? Bye.